Mwanangu Tony, mimi nimekuzawadia, nimemjengea nyumba Bagamoyo, nyumba mbili. Angalia kwenye screen.
Wow, mama amejenga nyumba mbili kwa ajili ya mtoto wake, zipo kwenye skrini pale. Oh yes, what a love.
Pamoja na nimfanya biashara mwanangu, nimemfungulia mafremu ya biashara. Kwa hiyo mwanangu, nyumba zile mbili pamoja na fremu zake ni zako, kwa utaendelea nazo biashara jinsi unavyofanya.
Amina.
Baadaye nimempa heka 10 ya shamba ambaye anaweza kujiendeleza, ambaye anafuga kuku huko. Kwa hiyo mwanangu, nimekukabidhi hivyo vyote.
Mama, mama, mama huyo,
Zawadi ya tatu.
yani mama yetu we.
Zawadi ya tatu mwanangu, nakuzawadia hii Biblia. Hii Biblia mwanangu ni uwe kila siku ukiamka au jioni ukitoka kwenye shughuli zako usali, kaa na mke wako, mpige magoti ndani ya nyumba, mwanze kumwomba Mungu na mshukuru kama amerudi salama. Mnapiga magoti, mnasali, mnashika Biblia angalau mstari mmoja tu kila siku mnasali. Mungu atawabariki sana. La nne nimemkabidhi hela taslimu milioni 5. Nimemkabidhi milioni 5 taslimu. Ile risi dada yake kaisahau. La tano, mwanangu Tony, twende. Twende.
Kwa kuwa umeniona, asante kwa kuwa umeniona, asante milele na milele. Kwa kuwa umeniona, asante kushukuru Bwana, kwa kuwa umeniona, asante.
Mwanangu Tony, najua wewe unafanya biashara na umeanza kule Bagamoyo. Nimekurahisishia, nimekununulia deep freezer hili kubwa hili. Vinywaji vyako vyote vya biashara vitatosha huko, utakuwa tena shida. Hii nimekununulia ndogo ya kuweka matunda matunda. Ukikaa kama unasikia kinywaji unywe.
Kelele ya kwanza kwa mama, kelele ya pili kwa mama yake, kelele ya tatu kwa mama wewe.
La tatu mwanangu, najua unazunguka sana kwenye shughuli zako. Unatoka kule umechoka. Unataka sasa upate ukija jioni urelax. Upate ukija pale unaanza kujipumzisha hapa, unakuwa asubuhi utaamka na afya. Mwanangu, nakutakia maisha mema. Sina lingine, nakutakia maisha mema pamoja na Ana. Mwe watoto wazuri. Na kweli Tony alikuwa ananipenda, alikuwa ananipa ushauri mzuri. Nikikosea tu lazima ananiambia mama. Mwanangu mpenda alikuwa ananipenda sana. Nikikosea ananiambia mama, yeye alikuwa kama mume wangu. Ananisaisha, ananiambia mama sio hivyo. Ananikosoa, mama nenda hivi, rudi hivi, tutafika mbele. Na kweli tumefika, tuko hatua mbali sana. Nakushukuru mwanangu, usibadilike, huwe hivyo hivyo na kwa mke wako. Nakupenda sana, I love you.
Wow.
Ai, Papa asante, kweli we ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize.
Mwanangu ana hili jiko, mume wako akichelewa, unajua una kitu cha kupiga faster, unampashia kwenye hili jiko.
Pasha, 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 choma. Pasha, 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 choma.
Asante MC, nimemaliza.
Makofi mengi kwa ajili ya mama.
Sema asante.